Andamana nasi mtazamaji hadi tamati. Mtangazaji wetu wa ishara ni Lucy Mwaura. Shughuli ya kujaza nafasi za makamishna wanne wa tume ya IEBC iliingia siku ya nane leo, huku watu watatu wakifika mbele ya jopo la uteuzi la tume hiyo linaloongozwa na Elizabeth Muli.
Mabalozi Koki Muli Grignon, Lucy Jebet Chelimo na Profesa Maurice Amutabi walisailiwa kuhusu tajiriba yao na uwezo wa kuboresha tume ya IEBC. Shughuli hiyo itakamilika tarehe 22 mwezi huu.
Wa kwanza kufika mbele ya jopo la uteuzi la Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC katika siku ya nane ya shughuli inayoendelea ya usaili ni Balozi Koki Muli ambaye ni wakili wa Mahakama Kuu ambaye pia kwa wakati mmoja alihudumu kama balozi wa Kenya katika Umoja wa Mataifa mjini New York. Koki alitakiwa kushawishi jopo hilo kuhusu ujuzi wake wa mchakato wa uchaguzi hapa nchini.
Is the president allowed to use state resources in a political party campaign?
Not directly, but when you are president, you don't cease to be president. You will have security with you. You will have some of the trappings of power.
Wa pili kusailiwa alikuwa Balozi Lucy Jebet Chelimo ambaye alikuwa balozi wa Kenya nchini Zimbabwe. Chelimo alisema atatumia tajriba yake kusaidia tume hiyo kuafikia malengo yake.
I would like to use my experience, especially the diplomatic experience that I've received, I think will be key in stakeholder management. I will be in a position to approach the donor community, the international organization.
Mwingine anayetaka kuwa kamishna wa tume hiyo ni Profesa Maurice Amutabi ambaye ameahidi kuweka kipaumbele uhamasisho dhidi ya matamshi ya chuki ambaye alitaja kama swala kuu linalochangia ghasia za uchaguzi.
If I'm recruited, appointed as a commissioner, I'll ensure that I provide a stakeholder education to sit down with the MCAs, with the members of parliament, with governors, with the senators, to ensure that we abide by the code of conduct.
Watu 17 wamesailiwa kufikia sasa, huku mmoja akijiondoa baada ya kutuliwa shaka kwa stakabadhi zake za masomo. Nikiripotia Darubini, naitwa Safin Achieng Ouma.